Na mtazamaji, kutokana na ongezeko la visa vya dhuluma ambavyo vimeripotiwa kila kuchao miongoni mwa jamii na hata kuchangia kuwekwa vifo zaidi vya kiholela, ni hali vinaweza kuzuiliwa kwa njia mwafaka. Akizungumzia jambo hilo kwenye kongamano lililoendelea la makanisa Destiny eneo la Chavakali, kaunti ya Vihiga, askofu mkuu wa makanisa hayo Bernard Ngala amesema kuwa ongezeko hilo linatishia mno kutokana na takwimu ya visa vinavyoripotiwa. Wakati huo huo, Askofu Ngala amewarai wanasiasa kutoingiza siasa kwenye ripoti ya mazungumzo ya amani iliyotolewa hivi majuzi ya kuunganisha taifa.
Hapo ya chanzo cha mafarakano katika familia ni ukosefu. Maana wakati baba hajakuwa na uwezo wa kuweza kutosheleza, inaleta vita, na wakati mama hana uwezo wa kifedha inaleta vita. Na kwa hivyo tumechukua jukumu la kuweza kuwafundisha waumini ya kwamba kando na kuweza kumtumainia Mungu, kuna nafasi yetu ya kuweza kufanya kujimudu katika maisha kwa hali ya kifedha. Na tumechukua uzito tukaweka katika kufundisha watu kuhusu jinsi mtu anaweza kuanzisha biashara na vile anaweza kujitia kwa kuweza kufanya biashara. Pamoja na hayo, ni muhimu ya kwamba tuwe na vikundi vya mashauri na hata kutembelea familia kujua watu wetu wanaishi katika njia gani. Kwa uso wa nje tunaweza danganyika tunapoona kanisani na kudhani yako sawa, lakini kama hatukuwafikia kule katika nyumba zao, mambo mengine yatatendeka ya kushangaza, ambapo tutakuja kupatikana kwamba tumepatikana off guard. Unaenda kuzika mtu ambaye amewawa na mume wake, unaenda kuzika mtu ambaye amewawa na bibi yake. Na hasa upande wa wanaume tunaumia, lakini hatusemi. Hivi sasa gender violence haijabakia kuwa ni ya wanaume kudhulumu bwana zao, bibi zao. Sasa hivi hata mabibi wengi wanadhulumu mabwana zao, na hiyo dhuluma ya mabibi kwa mabwana imekuwa nyingi mno. Na ikiwa kama wachungaji tutachukua majukumu ya kuweza kuwafikia familia zetu katika jamii, labda wengi wataweza kujifungua mapema, tukaweza kujua mambo wanayopitia na tukawashauri mapema ili kuwasaidia na kuwaelekeza. Na hivyo naona dalili inayoonyesha ya kwamba tunaelekezwa katika mirengo ili kama tutaenda katika referendum tumekusha kuamuliwa tayari. Kuna wale baadhi walikuwa katika hiyo ripoti wameshachukua msimamo, na kuna wale ambao waliidhinisha watu wamechukua msimamo. Kuna wale wanasema ni nzuri, kuna wale wanasema itupiliwe mbali. Nilikuwa naonelea kwamba ingekuwa vyema baada ya hiyo ripoti kutoka katika taifa, wale viongozi wasimamizi katika taifa wanaowakilisha wananchi, ipatikane vikundi ambavyo vitaweza kusoma hiyo ripoti na kuijua vizuri, ili tufanye maamuzi inayotokana na wananchi. Kwa maana ninyi mnapotuamulia na kusema hiyo ripoti ni mbaya, kusema ni nzuri, na sisi mnayetuambia hatujui ripoti gani, mmeshaamua ya kwamba kama mtasema referendum, mmetupa mwelekeo na tunaona hiyo ripoti sasa si tena ya Wakenya, ni ya wanasiasa.